Ya kwamba katika maisha yetu kuna maadui wanaotutafuta usiku, kuna maadui wanaotafuta mchana, kuna maadui wanaotafuta biashara zetu, kuna maadui wanaotafuta kazi zetu, kuna maadui wanatafuta afya zetu, kuna maadui wanatafuta watoto wetu. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, hao maadui wanapigwa na upofu, hawatakuona mahali uko, hawataona biashara yako, hawataona mtoto wako, hawataona afya yako, hawataona kazi yako. Maana mchana wa leo hao maadui waliokusimamia, hata mara nyingine usiku unapiga kelele, maana adui ameingia. Nataka nikwambie mchana wa leo, hakuna kupiga kelele tena usiku, maana hao maadui wanaenda kuwa vipofu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wamesimama. Ukitembea unaenda kazini unakutana nao, ukifika kwa kiti yako umekutana nao, ukifika usiku umekutana nao. Lakini mchana wa leo kila aliyesimamiwa na adui, adui anaenda kukuheshimu, maana utasimama mbele yake. Adui atakupa heshima, maana anaenda kupiga na upofu. Bwana Yesu asifiwe. Maadui ni vitu vidogo sana, vitu vidogo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wanajisikia, asema ile nyumba nitaingia. Si nyumba zenu wengine zinaingiwa na hamuwaoni hao watu, na ameingia, naingia alafu anakukalia na humuoni, amekukalia kwa kifua, unaanza leta, amekukalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo huyo adui anayeingia usiku ataitafuta nyumba yako, hataiona. Atatafuta watu wako, hatawaona. Atatafuta kazi yako, hataona. Atatafuta jamii yako, hataona. Na popote atakapoingia hatakuona. Na wakati akifunguliwa macho akuone, atakuheshimu, atakupigia magoti, atakuinua. Maana wanajeshi wa Shamu wakati walipofunguliwa macho, maandiko yanasema hawakurudi tena, waliwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwezi kuendelea kukaa na maadui, yaani mpaka watoto wakienda shule, kuna adui amekamata akili zao. Kuna magonjwa ambayo si magonjwa lakini yanatatiza watu, yameletwa na hao maadui. Ukikaa usiku nyumba yako watu wanatembea, wanatembea wakienda wapi? Wanasema wanakutafuta. Hata kuna adui alisema huyo mtu hatafanikiwa miaka yote, na ndio maana hufanikiwi. Unatembea hufanikiwi, unatembea uking'ang'ana hufanikiwi. Nataka nikwambie mchana wa leo, huyo adui ametabiri maisha yako ya kwamba hutafanikiwa, ya kwamba yatakuwa maisha maovu, ya kwamba yatakuwa maisha ya shida. Mchana wa leo huyo adui hatakuona tena, na wakati atakapofunguliwa macho akuone, atakuona ushapanda, atakuona ushafanikiwa, atakuona ushainuliwa. Wakati ule atakapofunguliwa macho mara ya pili, atakupata umefika juu. Bwana Yesu asifiwe. Maadui mpaka kuna njia huwezi kuipitia. Kule Gongoni kunasemekana kulikuwa na mchawi, kulikuwa na mchawi, anasemekana hivyo, si watu husema. Na hata watu walikuwa wakikanyaga njiani na ni njia ya mchanga, wanavuruta matawi ili afinike nyayo zake. So unajua huku unaenda huku unavuruta. Sasa watu anaweza kujibandika, mama amejibandika mtungi wa maji, amebeba mtoto, amebeba tawi ili miguu yake isichukuliwe mchanga, miguu isichukuliwe mchanga. Bwana asifiwe. Na wakawa Wanateseka kwa hofu. Lakini siku moja akafuatwa mchawi. Kaambiwa, wewe tunasikia unatutatiza kwamba wewe ni mchawi. Akasema, mimi hata si mchawi, ni uoga wenu unawatia shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanaogopa. Sasa inawezekana kuna mchawi katika jamii yako, mpaka hutaki kuenda pale nyumbani. Kutoenda ni lile tawi. Kuna watu hawataki kwenda kwao, wanasema ukienda ukirudi ni mikosi. Si watu wako hivyo? Yaani ile siku utakayokanyaga kwenu, ukirudi Mombasa ni mikosi, kazi imeharibika, biashara imeharibika, maisha yanaharibika, maana umekanyaga. Nataka nikwambie, kama kuna mtu amekusimamia na anasema hutafanikiwa, anaanza kupigwa na upofu mchana wa leo. Anapigwa na upofu mahali yuko, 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 anapigwa na upofu. Na wakati akifunguliwa macho atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu ambacho Mungu hakiwezi. Ama adui tunawachekea, tunawachekea, lakini kuanzia leo hakuna kuwachekea. Ni mpaka wapige saluti, ni mpaka wakupigie saluti. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza kuwa hata yule jirani yako pale, na hata anafanya bidii vyovyote ahakikishe kwamba unachekwa. Huyo ni adui. Uhakikishe hakuna kitu kinafanikiwa, huyo ni adui. Watoto hawaendi mbele, huyo ni adui. Na maadui wamesimama. Siku akikuona umevaa nguo nzuri, anasema nitamuona. Sasa tayari amekuona umevaa nguo nzuri na anasema atakuona. Na ashakuona. Bwana asifiwe. Tamuona kama ataivaa tena ile nguo. Nataka nikwambie mchana wa leo, hiyo nguo nzuri uliyovaa utavaa zaidi ya hiyo na atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengine kila wakati wanangojea mtu aanguke, anasema atakuwa kama mimi. Kama wewe ni adui baki, lakini utapigwa na upofu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa kama mimi. Hata ndoa zinapigwa vita. Haleluya. Ndoa zinapigwa vita ili uwe single kama yeye, ili utatizike kama yeye. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, kama kuna mtu anapiga vita ndoa yako, anaanza kupigwa na upofu mahali yuko, anaanza kupigwa na upofu mahali yuko, anaanza kupigwa na upofu mahali yuko, na wakati atakapoona atakupigia saluti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wamekaa katika maisha ya shida kwa sababu ya maadui. Hawawezi fanikiwa tena. Wametabiriwa maneno yasiyofaa. Haleluya. Haleluya. Wengine hata wametamkiwa na babu zao maneno yasiyofaa. Wametamkiwa na baba zao maneno yasiyofaa. Utaolewa, utaolewa, maneno yametamkwa. Wengine wameambiwa hutazaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo babu alikuwa anataka akuoe yeye kisiri na ukamhepa. Si wako mababu kama hao? Sema mjukuu wangu wewe ni wangu, usiende mahali popote, na maneno yanakufuata. Kama kuna maneno aliyotamka mtu kinyume na maisha yako, huyo mtu kuanzia sasa Ataanza kukuheshimu, ataanza kukuheshimu, ataanza kukuheshimu, ataanza kukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo utatatizika tena, maana maadui wanaenda kusambaratika. Elisha akasema wapigwe na upofu, ili watakapofunguliwa waone wamefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka adui yako akaanze kuona mabadiliko, aone mabadiliko. Kama ulikuwa ukivaa kiatu cha 150 utaanza kuvaa cha 300 ili adui yako aone. Kama ulikuwa unavaa cha 300 unaenda cha 600. Kama ni cha 600, na kama unavaa cha 1000, na kama unavaa cha 2000. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamekunenea maneno mpaka kila siku simu ni kabambe, sasa wanaenda kupata touch.
Tena Samsung Galaxy.
Bwana Yesu asifiwe. Si wale wana vibambe wamekasirika, hawavitaki.
Tena Samsung Galaxy.
Na kwa sababu hawavitaki, ninaviondoa mikononi mwenu kwa jina la Yesu. Maana vimekuja kwa sababu kuna mtu hakutaka ufanikiwe, na mchana wa leo huyo mtu ambaye hakutaka ufanikiwe anapigwa na upofu, na wakati atakapoona utakuwa una touch.
We.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wamesimamiwa vibaya, wamesimamiwa vibaya. Pale nyumbani kwetu babangu akakaribisha mtu. Huyo mtu tulimuita babu, lakini wa ukoo. Baba akawa ni mchungaji, akakaribisha mtu. Yule mtu akasemekana basi ni mchawi, akasema achaneni naye, lete hapa kwangu. Na akakaa pale, akakaa pale, ikafikia wakati mambo yake hayaendi. Kama mambo hayaendi, sasa si mpaka atatafuta njia, bado mambo yake ya, lakini pale hayaendi. Na alipoona hayaendi, kuna mtu alikuja akatuambia. Sasa hatujui ni hivyo, lakini mtu rafiki yake alikuja akatuambia na akasema, wakati huo mzee amekufa sasa, maana alikufa piga na upofu na akafa. Na wakati wanaenda kumzika, akatuambia huyu mzee alijaribu mambo yake hapa kwa boma ikashindikana, akaenda maeneo kutafuta msaada ili amalizane na watu fulani hapa nyumbani. Na nilienda naye, maana mpaka shahidi nilienda naye. Yule mzee mwingine anasema kwa mazishi, na akasema tulienda mpaka maeneo yanaitwa Bamba. Bamba kuna wachawi na mizimu, sijui kama saa hii iko, lakini kuna mizimu mizimu huko Bamba. Na hiyo mizimu kama uko Bamba na imekuaffect inaangamia kwa jina la Yesu. Nasema tumeenda na nilienda naye, lakini tukampeleka mahali kwa kwanza kwa mganga. Lengo lake ni kuhakikisha watu fulani hapa nyumbani anawaondoa, wanamtatiza. Lakini alipofika pale kwa mganga wa kwanza, yule mganga akamwangalia akamwambia, mimi sitaki mambo yako, wewe unaonekana ni mchawi, wewe nenda. Akaambiwa kuna mganga mwingine, labda yule si mganga. Akapelekwa mahali pengine pale kwa ile wanasema ni mizimu, ni msitu. Akaingia hapo, akaambiwa hapa siwezi kukufanyia mzee. Kwa sababu gani? Hakujanyesha mvua na yale magogo yangu yana maji, ulipoingia sasa yameshika maji, siwezi kukufanyia, maana ile ni dalili mbaya. Maji yametoka wapi mpaka yameingia kwa magogo yangu ya kukalia? Lakini nenda kwingine. Akaenda kwingine. Alipofika kule kwingine, yule mganga akasema mimi nitakufanyia.
Najua kuna wale wanasema mimi nimekomaa. Mwambie atakufanyia, lakini akamwambia niletee jogoo jekundu. Sasa bamba si unalipata tayari, si kuna washirikana wanalipata tayari. Akaenda kulitafuta akalileta huko kwa mizimu. Anasema yule anayemshuhudia ndio akazikwe. Anasema huko kuna kinyumba kidogo, akaambiwa mtie huyo kuku hapo kwa hicho kinyumba, huyo kuku atatoka mwenyewe, mlango utafunguka. Maana naongea maneno yangu, mlango utafunguka. Akitoka kutakuwa mambo yashaanza kufanyika huko. Na akakaa kuku atoke. Kaka akaongea mambo yake, lakini wakasikia kuku anapiga. Mbona anapiga na atoke? Walipoenda kufungua kuku akufa. Akaulizwa mzee, sije ukafa pia wewe na kufanyia jambo lingine pale katatu hakuondoka. Akaambiwa mimi nina hii njiwa, acha niitume, itaenda kuzunguka hapo kwa boma. Ikimaliza kuzunguka, wakati inarudi, mambo yataanza kufanyika hapo. Mganga akarusha njiwa yake, ikaenda juu, ikaanguka, imekufa. Yeye anasema hapana, mpaka unifanyie. Akaambiwa sawa, ngoja nikupe dawa, nenda katumie hii dawa, mambo yatafanyika, lakini kama ni mchawi hutaishi, umalize hata siku 5. Akarudi. Sasa siku ya kwanza, siku ya pili, tunaambiwa mzee amekufa. Alikufa vipi huyu na alikuwa mzima? Alikufa. Na yule mzee akaanza kutupitia, ndio akazikwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako haijalishi amesimama katika ngazi gani, anaanguka akiwa kipofu, anaanguka akiwa ametatizika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nguvu zinazoweza kushindana na za Mungu. Yote ambayo wanayafanya hayawezekani. Na wale maadui, ninajua mmezingirwa. Mmezingirwa. Wengine hata ni ploti wanaibiwa. Wanapigwa na upofu. Badala ya kukuibia na kuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zetu. Maadui zetu, sema adui yangu. Adui yangu. Adui yangu. Adui yangu. Apigwe na upofu. Apigwe na upofu. Apigwe na upofu. Wakati akiona aniheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaanza kufanyika katika maisha yetu. Hamtaendelea kukaa nao wakiwa wanawadharau. Najua wengine wamedharauliwa. Kuna watu wamechukua hata mali za watu ili ya kudharau. Anahakikisha huendelei ile ya kudharau. Lakini mchana wa leo hiyo dharau inaenda kuisha. Aliyekudharau atafanya nini? Atakuheshimu. Aliyekudharau atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. So maisha yetu yanaenda kubadilika. Usiogope, usiogope yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Yaani watu wanaenda kazi wanapata. Wewe ukienda hupati hiyo kazi, hupati pesa hata kazi ukipata. Watu wanapromotiwa huko pale wa zamani hupromotiwi, maana kuna mtu amekusimamia. Nataka nikwambie, kama kuna mtu amekusimamia mahali popote, anaenda kupigwa na upofu mchana wa leo. Na wakati atakapokuona tena, atakuona umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Atakuona umebadilika. Atashangaa. Atashangaa. Ataanza kuuliza, kwani wewe ni mwizi? Kwani uliiba? Kwani umefanya nini? Mwambie nenda pale kanisani. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wanaulizwa umefika wapi? Umefika wapi? Na wakasema sisi tunaenda pale kanisani. Si watu wanaulizwa. Kama unaulizwa umefika wapi, si usimame nione kama huo unaulizwa. Kwani mbone tunaona umefika wapi wewe? Kama hamuulizwi? Wa kwanza, kama kuna siku uliulizwa kwani umefika wapi? Mchawi wako ni nani wewe? Mbona unafaulu? Si usimame. Nataka kujua wale wanaulizwa.
Kama kuna siku uliulizwa mchawi wako ni nani, ukasema ni pale kanisani, simama nikuone. Hapa nimeona hapo mbele hamuulizwi nani anakufanyia mpaka unafanikiwa? Hamuulizwi? Ama bado mna maadui? Hamuulizwi? Kama unaulizwa simama pia nione. Kama kuna siku uliulizwa na ukasema ni pale kanisani, simama. Hamuulizwi. Na mataka kuulizwa. Wale wanataka waulizwe mchawi wako ni nani, wanyoshe mkono, waanze kuanza kubarikiwa kuanzia leo. Mtaanza kuulizwa mtaani. Bwana asifiwe. Maana kwa jina la Yesu kila aliyesimama kinyume na wewe anaenda kukuheshimu, kwa sababu upofu unaenda kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yataanza kubadilika. Unajua kubadilika maisha ni kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Hata si lazima uwe na tumbo, lakini maisha yanabadilika. Si ndio? Unaanza kula vizuri, unaanza kuvaa vizuri, unaanza kujenga nyumba nzuri, unaanza kubadilisha madhabahu, unaanza kununua simu ya iPhone, unaanza, si ndio? Jamii yangu nataka nibadilishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasikia iPhone ndio nzuri, lakini ndogo ile iliyoibwa ndio ilikuwa kubwa. Sasa nataka nibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao zao zinazimazima, unazimazima yako inazimazima, unaenda kubadilisha sasa.
Amen.
Unaenda kubadilisha.
Amen.
Yaani ukipigiwa ukitaka kushika imezima, sasa nini? Sasa shangaa. Mbona kuzima tangu kitambo mpaka nimepigiwa pia inazima. Si upate nzuri kwa jina la Yesu. Huyo adui awe kipofu, na ukiamka apate ushapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yaanze kubadilika. Yaanze kubadilika. Mimi nyote nawaombea muda mchache ujao muishi juu ya ghorofa. Muda mchache ujao pale nyumbani pabadilike. Maana maadui watawaheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Maadui watawaheshimu. Hata vijana mkiolewa hapa sawa, mkiolewa kule nje au wavulana wawaheshimu. Na mkioa pia mheshimiwe. Si mnataka mheshimiwe? Si mnataka? Alex. Ukioa kuheshimu. Asikize afande. Nenda hivi. Nenda hivi. Anasikiza afande. Unajua wakati mkifanikiwa hata hamtaongea maneno mengi. Si watu watakuwa wanaongea juu yenu. Na kile unachomwambia anafaa. Sasa wazee mfanye bidii mfanikiwe kabla wa mama. Maana wakifanikiwa mbele mtafua, mtapiga deki. Maana hutaki kufukuza, maana ukifukuza umefukuza pesa. Na ile mfanikiwe wa kwanza ni msimame na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua sometimes pesa inaongea. Kuna mtu anaweza kuteseka mahali na haondoki kwa sababu anakula vizuri. Lakini kama unateseka hapo mahali na huondoki kwa sababu unakula vizuri, anayekulisha utamulisha yeye. Maana unaenda kufanikiwa. Bwana asifiwe. Unaenda kufanikiwa mpaka mchungaji atakuheshimu. Si ndio? Mchungaji atakuheshimu. Akisimama anataka 1000, namwambia shika 5. Mchungaji ananyamaza wiki mbili.
Haongei tena. Bwana Yesu asifiwe. Anakuheshimu. Akikutana nawe njiani, Bwana Yesu asifiwe, shikamoo. Maana anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuheshimiwa hata ukifanya dhambi tena wapo wa madhabahu hivyo hivyo. Naongea wako. Waheshimiwa. Kama waheshimiwi, hata ukiwa na haki, unaonekana una dhambi tu. Yaani umejibidisha kabisa wamtii Mungu, lakini ni maskini, watu wanakuona una dhambi tu. Praise and worship. Mnatoka mnaimba, lakini yeye anaonekana na dhambi. Hata pewa kipaza sauti. Hayo mambo hamyajui. Mpaka mchungaji anaogopa kukutembelea, maana nafikiri una dhambi utampaka. Hayo maisha kwa jina la Yesu nimeyacancel. Ili muanze kufanikiwa. Bwana asifiwe. Muanze kufanikiwa. Mama mmoja Nairobi akaenda akapinga mchungaji wake. Maana mchungaji alienda nyumbani kwake, na yeye mama ni milionea, mchungaji si milionea. Halafu kukaja wageni milionea, wametembea milionea mwenzao. Mchungaji hajakuwa milionea. Na sasa ana introduce. Sema, rafiki zangu, nashukuru maana mmefika hapa. Huyu mnayemuona ni mshirika mwenzangu, tunaabudu pamoja. Mwana anamletea shame. Mshirika mwenzangu. Hata hivyo si alisema kweli huyo mama, si mshirika mwenzangu. Si mimi mshirika mwenzenu. Lakini alileta vibaya. Sema huyu ni mshirika mwenzangu, hata huyu tunaabudu pamoja na mzee, hawa ni rafiki zangu, tuna kampuni zetu Marekani na huku na huku na huku. Kwa sababu hajafika. Lakini nyinyi mtaheshimiwa. Nyinyi mtaheshimiwa. Nyinyi kwa jina la Yesu, kama kuna adui anasimama kinyume nanyi, ataanza kupigwa na upofu kuanzia sasa, na maisha yenu yataanza kunyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninautarajia wakati ambapo mtakuwa mnaniambia, mchungaji, mbona parking ni ndogo? Si mtakuja kuniambia hayo maneno. Mpaka tunachanga basi, hatuchangi kujenga, tunachanga za parking. Sio wakati utafika. Loresa na yake, Shana yake, wazee wanazao, wanafanya kushindana. Ukileta ya milioni 1 naleta ya 3, ukileta ya 3 naleta ya 5, ukileta ya 5 naleta ya 6. Na hayo mashindano ndio tunataka kwa jina la Yesu, ili kila kitu kianze kuenda vizuri. Watoto wetu hawatasoma vibandani, watasoma shule nzuri, na wale walimu nao watafundisha shule nzuri tena zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.